Mtazamaji, bwana Dotto Magari tunafahamu kwamba amekuwa akiandamwa na hili sakata la kudaiwa kwamba yeye ni mwathirika. Ametangazwa hivyo na mwanadada ambaye ni mwathirika wa muda mrefu anaitwa Cherry huko mitandaoni. Sasa basi, baada ya hiyo issue ni kwamba Dotto alikuwa yuko Dodoma. Sasa alivyorudi Dar es Salaam akasema kwamba atapima mbele ya waandishi wa habari katika hospitali kubwa. Atapima, ataonyesha majibu. Umeona bwana? Sasa hili jambo limekuja kuibua mijadala mizito baada ya Dotto Magari kuita waandishi wa habari, amezungumza nao, amesema kwamba yule Cherry ana matatizo ya akili, of course amekataa vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku amesema kwamba yeye ataingia live Instagram na ataonyesha akiwa anapima live ili watu waweze kuona kwamba yeye bwana anachokizungumza yule bidada ni kwamba anamsingizia. Umeona bwana? Lakini pia vile vile ni kwamba ameahidi kwamba atawafungulia kesi wote, yani sio Dotto Magari, sio Issa Tambu, sorry, yani Dotto Magari amesema kwamba atawafungulia kesi wote, sio yule dada, sio Mwijaku, sio Issa Tambu, kwa hiki ambacho amekifanya ni kama vile wamemdhalilisha. Umeona bwana? Lakini sasa cha ajabu ni kwamba Dotto Magari mwenyewe hajapima pale pale mbele ya waandishi wa habari kama alivyosema. Amedai kwamba hawezi akapima akaenda na waandishi wa habari hospitalini, kwani hiyo issue, hilo swala haliruhusiwi. Kwa hivyo basi yeye amedai kwamba atapima, ataruka live. Sasa basi kuna vile vipimo vya kuuzwa vile vya mikononi, alikuwa na uwezo wa kupima pale pale mbele ya waandishi wa habari, majibu yakaonekana baada ya muda mfupi tukajua kwamba yuko negative au positive, lakini hajafanya hivyo. Sasa hilo pia limekuja kuibua maswali mengi sana mitandaoni, watu wanajiuliza kwamba kwa nini, kwani kupima siku hizi lazima uende hospitali? Kwa nini asingepima tu pale pale mbele ya waandishi wa habari, mambo yasiwe mengi? Umeona bwana. Kwa hiyo watu wameibuka na maswali mengi sana kuhusiana na hiyo issue, lakini at the end of the day ni kwamba imekuwa tu ni entertainment kwa watu wengi sana huko mtandaoni.
Tufanyane mambo yote lakini sio katika kupeana malazi.
Lakini pia vile vile ni kwamba Dotto Magari bwana amesema kwamba iwapo hata kama ikitokea kwamba akaruka live akapima na akaonekana kwamba ni mwathirika, yeye hilo swala pia atalipokea vile vile, wala hataona kitu cha ajabu.
Kuhakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini, kuwaaminisha. Wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena. Wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Si unanielewa na habari?
Hamjawahi kuwa naye karibu?
Maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje. Na mimi neno langu la mwisho aliponichafua nilimfuata DM nikamwambia wewe kichogo huna lolote. Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato ndio kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndio akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini. Mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanasema nani nina mkeka wake. Haina budi kuonyesha. Lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio mjomba, lakini anasema ameshawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja.
Maisha yangu yote simjui wala hanijui. Simjui wala hanijui maisha yake yote.
Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo mengi mazito mengine yameibuka baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry kuamua kuweka bayana kwamba Dotto Magari ni mwathirika, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini pia vile vile imefahamika kwa mara ya kwanza kwamba ni wazi Dotto bwana ni mwathirika, kwa sababu huyu dada anayefahamika kwa jina hilo la Cherry bwana, yeye mwenyewe ameshawahi, ni mwanadada ambaye anajulikana, ameshaweka bayana miaka mingi sana kwamba yeye ni mwathirika. Sasa issue ya huyu bidada kuzungumza na anafahamika kwamba ni mwathirika na uaga, mara nyingi uaga anatoaga content mitandaoni kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia vile vile wanaishi na maambukizi ya ukimwi. Sasa hivi karibuni ameamua kuja kuweka bayana kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika, jambo ambalo limetake over the internet. Mwijaku amelibeba, ameanza kumsema Dotto Magari, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hizo za kwamba Dotto Magari ni mwathirika. So nitakuwekea hiyo audio huko baadaye usikie, lakini nataka nikuelezee kile ambacho kimeibuka mitandaoni, wadau wamereact vipi baada ya kufahamika kwamba Dotto Magari ni mwathirika kutokana kwa mujibu wa huyu dada alichokuja kukisema. Peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba Cherry anapiga kwenye mshono mpaka Dotto mwenyewe atakubali tu yaishe. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shunu Cute Baby anasema kwamba kwa kweli apime live atuonyeshe wambea ili tuamini kwamba kweli hana, otherwise vitu anavyozungumza huyu dada vinaonekana kwamba vina uzito, huenda kweli Dotto ni mwathirika.
Mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi silali na mtu bila kumnyanyua nyayo zake, period. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akafanya mapenzi na mtu yoyote mpaka amwangalie nyayoni kwamba je, yuko salama. Maana hapa kwa mujibu wa huyu dada anayefahamika kwa jina la Cherry bwana, anadai kwamba alishawahi kutoaga taarifa kwamba vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu ni mwathirika, vitu vya mwanzoni kabisa ni kwamba nyayo huwaga zina vidotidoti. Sasa kama nyayo ina vidotidoti bwana, huyo ni mwathirika. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba sasa hivi bwana, unaweza kumuona mtu yuko na kitambi kumbe ni mwathirika. Kwa hivyo basi watakuwa hawalali na mtu yoyote mpaka wamnyanyue nyayo waone kama zina vidotidoti. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii vita bado mbichi jamani, babu yangu hata kama anao simu muache tu, hii ni aibu walai. Wadau wanakuambia kwamba Dotto Magari hata kama anao amuache, maana sasa hiki kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni aibu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunaomba msamaha kwa niaba yake hata kama sio yeye. Ni kwamba watu wenye ukimwi wapo watakaositisha safari za hospitali kufuata dawa zao, kuhofia kwamba wakionekana watakuja kutangazwa. Wacha bwana, inatosha, tufanye wewe ni mshindi, umeshinda. Wadau wanasema kwamba watu watakuwa wanaogopa kwenda kufuata dawa zao za ukimwi hospitalini, kwani wanajua kwamba kuna watu wanaonana nao, alafu mwisho wa siku watu wakiwaona wakija kujichanganya huko mitandaoni watakuja kutangazwa kama the way ambavyo yalivyomkuta Dotto Magari. Kwa hiyo bwana, watu wanasema kwamba kama vipi bora yaishie hapo, huyu dada tufanye yeye ameshinda, kwani huyu dada yeye ametangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika baada ya kukutana naye kliniki wanapoendaga kuchukua dawa za waathirika, vidonge vile vya kuongeza siku. Sasa Dotto amejichanganya huko mtandaoni, amekuja kumzingua huyu dada. Huyu dada alivyomind ndo akaamua sasa atoboe siri kwamba ni mwathirika, alishawahi kukutana naye, walikuwa wanahudhuria kliniki moja huko zamani.
Ananisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na wewe miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvi unaona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti. Mimi mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku kubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mnasema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana, kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry, ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli Dotto Magari ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba Dotto Magari alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni mmoja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo. Alishaamua tu kuweka kila kitu Clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba Dotto Magari akubaliane na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Dotto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Dotto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapiteni pale Kimara, we wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko nenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Dotto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We White, we Msukuma, mnajijua. Wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa. Na Dotto, tafadhali fata masharti ya dawa kwa sasa.